Piga makofi na vigelegele.
Rais Samia Suluhu Hassan katika mapokezi ya ndege mpya ya Bombardier Dash 8 Q400 hapa Dar es Salaam. Ujio wa ndege hii ya 9 ni mwendelezo wa jitihada za kuimarisha ATCL, huku lengo likiwa ni kuchochea shughuli za kiuchumi katika usafirishaji. Ameeleza kuwa Tanzania ina nafasi kubwa katika sekta ya kilimo cha mboga mboga, matunda na maua, ambapo mazao hayo yamekuwa na soko kubwa nje ya nchi. Kwa kutambua mkakati wa kuwezesha sekta hii kuingiza dola bilioni 2 kufikia mwaka 2025, jitihada za pamoja zinahitajika, na ndiyo maana serikali imeamua kununua ndege ya mizigo ili kuweka mazingira rahisi kufikia azma hiyo, ambapo athari zake zitagusa maeneo mengi ikiwemo wakulima wenyewe wa mazao ya mboga mboga, matunda na maua.
Swala la kuwa na ndege ya mizigo ni suala muhimu. Tunaangalia ukuaji wa uchumi, tunaanza na moja, tukikua vizuri mbele tutakuwa na nyingine moja.
Kwa wadau wa masuala ya usafirishaji wa anga, wanaitazama hatua hii kama mwanzo mzuri kwa kuiwezesha ATCL kuingia katika usafirishaji wa mizigo kwa njia ya anga. Ni sekta ambayo imekuwa na kasi nzuri ya ukuaji wa hadi asilimia 30 kwa mwaka, huku mahitaji yakiongezeka kwa asilimia 12 zaidi yalivyokuwa kabla ya janga la korona, takwimu zinazoashiria fursa katika eneo hili.
Air Tanzania itaweza kupanga mkakati wa kupeleka hii ndege sehemu ambayo kuna mizigo ya kutosha ya kuifanya ndege ile kwenda nchi fulani kuleta mizigo rudi Tanzania. Hiyo inafanyika as non-scheduled cargo freighter. These are cargo freighters. Kwa hiyo itafanyika wakati kuna haja ya kuleta mizigo hiyo. Kwa sasa hivi Air Tanzania ina opportunity ya kucapitalize on this cargo market.
Wingi wa mashirika yanayotoa huduma za usafirishaji wa mizigo, lakini pia uzoefu wa kazi hiyo kwa mashirika makubwa ni miongoni mwa changamoto zinazotazamiwa kwa ATCL. Hata hivyo, Khatau anaeleza kuwa pako pa kuanzia.
Tuna import vitu vingi sana kutoka China, kutoka India, kutoka UAE, kutoka Uturuki. Sasa hapo hata ikiwa na cargo plane moja au mbili, Air Tanzania inaweza kufanya mpango wa kuleta hizo mizigo through the network of clearing and forwarding agencies worldwide, na wakapata biashara, ndege ikajaa kuleta mizigo. Na vile vile hiyo inaweza kuwasaidia Tanzania kuja na bei nafuu kwa ajili ya importers wetu hapa Tanzania.
Jitihada za kufufua na kuimarisha ATCL zilianza wakati wa utawala wa hayati Rais John Magufuli, ambapo serikali ilinunua ndege 8 na kuzikodisha kwa ATCL.
Uchumi wa taifa letu. Tunakuombea uzidi kuwa na afya.
Hata hivyo, hatua ambayo imekuwa ikikumbana na ukosoaji hasa wakati ambapo taarifa za shirika hilo kupata hasara zinapotolewa. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.